Mbinguni amenifurahisha yakini, kuniambia mwake chuoni ya kuwa nami Yesu pendoni. Anipenda Mwokozi Yesu, anipenda Yesu, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda mimi. Nimuachapo kutanga mbali, yeye yu hivyo hupenda mimi, kunirejesha kwake moyoni, kweli yu nami Yesu pendoni. Anipenda Mwokozi Yesu, anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda mimi, anipenda nami nampenda, kwa wokovu alionitenda, akanifia msalabani, kwa kuwa nami Yesu pendoni. Anipenda Mwokozi Yesu, anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda mimi. Hayakujua yanipa raha, kumuamini kuna furaha, kumfukuza mara shetani, mbona yu nami Yesu pendoni. Anipenda Mwokozi Yesu, anipenda Yesu, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda mimi. Sifa nyingi azipewazo mataifa katika hizo, wala siachi hata mbinguni, imbayo nami Yesu pendoni. Anipenda Mwokozi Yesu, anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda mimi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ningependa tusome neno letu kutoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza, mlango ni wa kwanza mstari wa 4 hadi 7. Samueli wa kwanza mlango ni wa kwanza mstari ni wa 4 hadi 7. Aliyepata na atusomee.
Tutasoma kuwepo wa Bwana. Kitabu ni cha Samueli wa kwanza 1:4 hadi 7. Biblia inasema ya kwamba hata siku ile ilipofika Elkana tarudia, hata siku ile ilipofika Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amefunga tumbo lake. 6. Ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo. 7. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo.
Yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule aliyemchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Bwana alibariki andiko. Tuamini na tuombe. Jehova, tunakushukuru, tunaliinua na kuliabudu jina lako mara tena. Tazama Bwana, mbele zako mtumishi amesimama kwa ajili ya kunena na watu wako. Baba, ninahitaji kibali chako kikamzingira anaponena na watu wako. Mnyang'anye yake Bwana, ukampe yako. Wacha neno hili lidumu katika mioyo zetu na katika maisha yetu. Ninaomba hayo kupitia jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tumesoma ya kwamba neno linasema ya kwamba hata siku ile ilipofika Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu. Tunaona ya kwamba Elkana alikuwa na wake wawili. Mke wa kwanza alikuwa ni Hana na mke wa pili alikuwa ni Penina. Na Mwenyezi Mungu alikuwa amefunga tumbo lake Hana asiweze kupata mtoto, lakini Penina alikuwa na watoto. Mwenyezi Mungu alikuwa na sababu kutenda haya ili Hana aweze kuomba Mungu akaweze kumfungua. Licha ya mateso aliyopitia ama matusi aliyoyapata kutoka kwa mke mwenza ambaye ni Penina, Hana hakuweza kurudisha mabaya kwa mabaya. Aliweza kusimama imara, alimjua Mungu, aliweza kuomba kila wakati, aliweza kumlilia Mwenyezi Mungu. Ukiendelea kusoma unaona ya kwamba aliweza kuwa anaenda kanisani, alikuwa anamlilia Mwenyezi Mungu kila wakati ili Mwenyezi Mungu afungue tumbo lake. Na katika ile maombi yake Mwenyezi Mungu aliweza kuyasikia, aliweza kumfungua tumbo lake na akampa mtoto ambaye aliitwa Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu tuko na mambo mbalimbali ambayo tunapitia, tuna mateso ambayo tunapitia, tuna wenzetu ama majirani wetu ambao wanatutesa, wanatuchekelea. Wewe ambaye unakaa hauna kazi, jirani yako ako na kazi, lakini anakutenda mabaya, lakini anakuona kama wewe si mtu. Huyo ni kama Penina katika maisha yako, ambaye inatakikana usimame, uweze kutubu, uweze kumtafuta Mwenyezi Mungu. Labda Mwenyezi Mungu amemweka mahali hapo ili uweze kuomba Mungu akaweze kukufungulia, ukaweze kukutana na hitaji lako lenye unataka, uweze kupata kazi ambayo huna kazi, ambayo huna mtoto, ambayo hitaji lolote ambayo unahitaji kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Ukimuomba ukiwa na imani, naye anakutendea. Ukisoma katika kitabu chetu cha Zaburi 55 mstari wa 22 na 23, neno linasema hivi: umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza, hata mwacha mwenye haki aondoshwe milele. Nawe e Mungu utawateremsha walifikirie shimo la uharibifu, watu wa damu na hila hawataishi nusu ya siku zao, bali mimi nitamtumaini Mwenyezi Mungu. Bwana abariki andiko. Huyu ni Daudi, naye anasema atamtumainia Mwenyezi Mungu. Daudi aliweza kuchukua mizigo yake akamtwika Mwenyezi Mungu. Hata huyo Hana aliweza kuchukua mizigo yake ya matusi akamtwika Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu aliweza kumuonekania. Daudi anasema ya kwamba hata Mwenyezi Mungu atamtegemeza, hata mwacha mwenye haki aondoshwe milele. Kwa hiyo wewe ukiwa mwenye haki, Mwenyezi Mungu hatakuacha. Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nao, ataenenda pamoja nawe. Lolote ambalo utamuomba, Mwenyezi Mungu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Neno linaendelea kusema ya kwamba verse 23, nawe e Mungu uwateremshe wafikirie shimo la uharibifu watu wa damu na hila. Kuna hawa watu katika maisha yetu, kuna maadui ambao wanakuombea mabaya. Neno linasema ya kwamba Mwenyezi Mungu atawateremsha hadi shimo la uharibifu. Hawataona mema ya nchi, Kwa sababu wanatenda mabaya. Kwa hivyo tumtegemee Mwenyezi Mungu ama tumtumainie Mwenyezi Mungu, naye atatuinua. Tusimame wote, ni andiko takatifu.